Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Promover TV. Ninakukaribisha tena kwa wakati mwingine ili tuweze kwenda pamoja katika kipindi chetu kizuri ambacho ni cha neno la Mungu. Na neno la Mungu linatupa kudumu katika uwepo wake. Na saa hii tena tuna somo ambalo nitatamani tuweze kushirikishana kwa pamoja la kuangalia viwekezo ambavyo Mungu ameweka ndani ya mtu. Ni muhimu kufahamu. Unajua mtu ama mwanadamu anaweza akajichukulia kama alivyo asipofahamu ama asipojua ni nini ambacho Mungu aliweka ndani yake. Lakini nataka kusema na wewe kitu kimoja kwamba Mungu aligharamika kumuumba mtu. Na katika kugharamika kule kuna viwekezo ambavyo aliweka ndani ya mtu ili vimfae yeye, na ndiyo maana ya kumuumba mtu. Na mwanadamu ameharibiwa na ameharibika baada ya kuharibiwa na shetani, na vile viwekezo vikawa vimeibiwa, vimeharibiwa, vimepotezwa, vimeuawa, vimedhoofishwa vingine, na kwa jinsi hiyo mwanadamu ama mtu akawa yeye ambaye siye aliyekusudiwa na Mungu. Lakini nataka kwa kifupi tuweze kushirikishana vitu fulani ambavyo tuweze kuangalia na kuweza kuona ule umuhimu na viwekezo hivyo huwa vinasaidia nini ama vinafanya nini ndani ya mtu. Hicho ndicho ambacho nataka tuweze kwenda pamoja na kukitazama. Kwa hiyo ukitazama kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa hili ndio eneo ambalo nataka tuliangalie kwa kifupi, kwa kadri ambavyo Roho wa Mungu atakavyoweza kutusaidia kuweza kusema ama kusikiliza kutoka kwake. Mungu alipuliza pumzi yake katika pua ya mwanadamu, na pumzi ambayo Mungu aliipuliza kwenye pua kwa mwanadamu ni uhai. Aliingiza uhai ndani ya mtu, na uhai huu ndio ambao ulioleta uzima ndani ya mtu ama ndani ya mwanadamu huyu. Na Yesu Kristo akasema kwamba yeye alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Yaani ule uzima alituletea ni kile ambacho kilikuwa kimepotea kwa mwanadamu kule mwanzo. Ndiyo sasa Yesu, kuja kwake Yesu alikuja kurudisha kitu ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani ya mtu na kikapotea. Sasa tunapojaribu kuangalia maana ya wokovu ni kitu gani, kila mmoja amekuwa na definition yake na jinsi yake ya kuweza kuitafsiri ama kuitafakari na kuielezea. Maana zote ni nzuri, lakini pia maana mojawapo ya wokovu ambaye Bwana ametuletea ama Kristo Yesu, yani kilichomfanya Kristo mpaka akaja hapa duniani ni kwamba kuna kitu ambacho ni cha thamani na kiita ni kiwekezo. Kitu hicho ambacho ni cha thamani Mungu alikiweka ndani ya mtu, na kitu hicho kilipowekwa ndani ya mtu, Mungu alikigharamia kiasi ambacho ndicho ambacho kilichobeba uthamani wa mtu. Uthamani wa mtu hautokani na yeye kuwa tajiri. Uthamani wa mtu hautokani na yeye sijui kuvaa vizuri, wala uthamani wa mtu hautokani na yeye kuwa na kazi nzuri na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hapana. Uthamani wa mtu unatokana na kile ambacho Mungu aliweka ndani ya mtu. Hicho ndicho ambacho kimemthamanisha nani? Mtu. Mpaka mimi nikawa wa thamani machoni pa Mungu, mpaka ikampa Mungu nafasi ya kumrejelea mwanadamu. Sababu ukija ukijaribu kiangalia, unaona kabisa kwamba kama tunazungumza habari ya uthamani nje ya hiki ambacho tunachokiangalia sasa, Lusiferi alikuwa na thamani kubwa kwa sababu alitengenezwa kwa vitu. Yaani nafasi yake na hadhi yake na vitu alivyotengenezwa navyo, ukija katika kijinsi ya kibinadamu alikuwa na thamani kubwa, maana vile vitu vilikuwa vimebeba thamani kubwa. Lakini tukija kwa jinsi ya kimungu hakuwa na thamani, kwa sababu Mungu Kwa mwanadamu ama kwa mtu, alitoa kile kilichotoka ndani yake yeye. Na hicho ndicho ambacho kinamfanya mtu kuwa Mungu hapa duniani. Ndio akasema katika Zaburi ya kwamba nyinyi ni miungu, ni wana wa yeye aliye wapi juu. Kwa hiyo sisi ni Mungu. Na ndipo alipokuwa anamtuma Musa kwenda kuzungumza na Farao kwa ajili ya kuachilia taifa lake. Akamwambia, ninakutuma wewe ukasimame pale kama Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile pumzi yako, kile kiwekezo ndichoweka ndani yako, ndicho kinachokuqualify, kinakupa wewe nafasi ya kwenda kusimama pale. Sasa nataka uje ukaangalie hiyo picha. Na leo hii tunaangalia, tunaona kwamba Mungu anapomwita mtu akamtumia, I say, ni nafasi kubwa sana. Ni kwamba Mungu amekuamini na amekuthamini kwa sababu ya kile alichoweka ndani yako. Kwa sababu anasema hicho ndichoweka ndani yako ndio kinakufanya wewe uweze kuqualify kwenda kufanya hicho ninachokutuma kwenda kufanya. Kwa maana unapokwenda kukifanya ni mimi Mungu nimeenda kufanya. Wakikusikiliza wamenisikiliza mimi, wakikukataa wamenikataa mimi, kwa sababu nilichoweka ndani yako ndicho ambacho kinaniwakilisha mimi. So hapo ndipo palipobeba ile thamani ya mtu, kwa sababu ule uhai aliyoweka ndani ya mtu ndio uliobeba uzima ambayo mtu anakuwa nao. Thamani ya mtu ikaja ikapotea, na ilikuja kupotea katika ile Mwanzo sura ya 3 baada ya Lusiferi ama shetani kumdanganya mtu. Na alipomdanganya mtu huyu akapoteza ile nafasi yake, kwa maana akatolewa ama akafukuzwa katika ile nafasi yake. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba baada ya mtu ama mwanadamu kumwasi Mungu, Mungu alimuondolea ile nafasi. Na hiyo nafasi ambayo mtu aliondolewa ni kwa sababu vile vilivyoibiwa ndani yake. Unajua shetani, Biblia inamtamka katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba yeye ni mwivi, yeye ni muuaji, yeye ni mharibifu, ni mchinjaji, muuaji kwa maana yake. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba akipenya, yani wewe ukimpa nafasi shetani akapenya kwako kidogo tu, damage anayo cause huko kwako ndani ni kubwa kupita kuelewa. Na mwanadamu asivyoelewa anafikiria kwamba si ni wivu tu nilimuonea, ni damage. Kuna damage kubwa sana inafanywa ndani yako. Si ni hasira tu. Unakuta mtu amezoelea maisha ya aina fulani ambaye sio ya kumpendeza Mungu ama sio ya mapenzi yake Mungu. Alafu ukifikiria kwamba haina impact, yani haina mguso wa aina yoyote katika ulimwengu wa roho. Nataka kusema na wewe kitu hiki. Chochote ambacho kinamhusu shetani ukakiruhusu katika maisha yako kimebeba mguso mkubwa sana katika kuharibu. Na huwa uharibifu anaofanya ndani ya mtu ni mkubwa sana. Sema tu kwamba haitakuwa, yani haitajitokeza, yani ile hasara ambayo tunayoizungumzia hautaiona hapo kwa hapo, kwa sababu ile damage ikishafanyika ndiyo inakuja sasa baadaye, ndiyo inakuja kuleta ule uharibifu. Na kwa jinsi hiyo sisi ambaye tuliookoka lazima tutambue ya kwamba kile kiwekezo ambacho Mungu aliweka kwa mtu wakati wa uumbaji ndicho ambacho Yesu alikuja kukirejesha kwetu. Nini sasa kiliibiwa kwa mwanadamu, ama ni nini ambacho kimeibiwa kwetu sisi na adui shetani wakati alipomdanganya Hawa? Alipomdanganya Hawa, kwa maana kitendo cha Hawa na Adamu kumsikiliza shetani, shetani alidamage, alifanya uharibifu mkubwa sana ndani yao, na ule uharibifu ndio ambao uliokuja kusababisha hata ikawa hawawezi tena kuwa karibu na Mungu. Kumbuka kwamba kile ambacho walichokifanya tu kiliwaweka mbali na Mungu. Kwanza tu, kitu cha kwanza cha kuonyesha kabisa kwamba wameachana na Mungu ni kuwa uchi, kujiona kwamba wako uchi. Ina maana tayari ni uharibifu mkubwa ambao ulifanyika ndani yao. Na wao kuwa uchi, kuna kitu kiliondolewa, utukufu uliondolewa. Na ule utukufu ulivyoondolewa, mwanadamu ndio aliweza kubakia kuwa ovyo. Na kuwa ovyo ina maana kwamba uwezo wa jinsi ya mwanadamu anavyotakiwa kuwa kama alivyoumbwa na kukusudiwa na Mungu kuwa, hawezi tena kuwa hivyo. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi ambao ni wanadamu tunaishi leo, hasa sisi tuliookoka, ni vizuri tukatambua hilo ya kwamba Viwekezo vilivyowekwa na Mungu ndani yetu vimerejeshwa. Lakini swali, vimerejeshwa, lakini mbona sasa matokeo ya urejesho hauonekani? Shida ipo. Kuna watu, kwa sababu kama usipojua ya kwamba Yesu Kristo amerejesha nini, pia kupokea ni ngumu. Kwa hiyo kurejeshwa, wokovu tumepewa. Yesu Kristo amekufa pale msalabani, Yesu Kristo amepigwa pale msalabani, Yesu Kristo ametuokoa pale msalabani. Lakini swali ni kwamba je, kwani kila mtu ameokoka? Ni kwa wale ambao wametambua, wameelewa, wakatambua na kukubali. Na hali kadhalika kwa viwekezo ambavyo Mungu aliweka ndani ya mtu, ili basi viweze kupokelewa na kukaa ndani ya mtu na ili vianze kufunction, kutenda kazi, lazima mtu aweze kuelewa. Lazima mtu aweze kukubali, avipokee, ndiposa ataweza sasa kufanya yale ambayo yanayompendeza Mungu. Tunaona kabisa tumeokoka, lakini tunaona kabisa tunashindwa namna moja ama nyingine ku align, yani kuendana na yale mapenzi na matakwa ya Mungu. Tunajua yako mambo mengi ambayo yanazuia, yako mambo ambayo ni tabia za mtu, yako mambo ambayo kuna mtu ameshikiliwa katika ufalme wa giza, yako mambo mengi ambayo yanayosababisha hivyo. Lakini nataka niseme na wewe kitu kimoja. Hiki ni kwamba kuna vitu vitano ambavyo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu alivyopuliza pumzi yake. Alivyopuliza pumzi yake, sio kwamba ni pumzi tu ya uhai kwamba ufanye. Aliwekeza, kuna vitu aliweka ndani, na hivyo vitu shetani akaviwinda akaviondoa. Sasa vitu hivyo tukiangalia, labda niseme hivi, nitaanza na kimoja niweze neema Mungu itoshe tuweze kuviangalia, kwamba kitu ambacho cha kwanza ambacho shetani aliondoa ndani ya mtu ni utiisho. Shetani ameondoa utiisho ndani ya mtu, na utiisho ndio ambao unaompa mtu kusubject, kuanguka, kujitiisha chini ya kukubali kuwa mali ya. Sasa ukija ukiangalia ni kwamba mwanadamu amekataa kuwa mali ya Mungu. Mimi sijaelewa kwamba ni wazimu gani huu, kwa sababu kaniumba yeye niwe mali yake, alafu mimi nakataa, sitaki, namfuata shetani. Unaweza ukaona hapo ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimeibiwa tayari, lakini neema Mungu iweze kutosha. Huu utiisho ambao unaonipa mimi sasa kumuishia Mungu, kuwa chini ya Mungu, kumkubali Mungu na kukubali kuwa chini yake. Kukubali kuwa chini yake ni kukubali kuyafuata mapenzi yake. Kwa maanake ndani yangu kunakuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inakaa ndani ya mtu aliyekubali kutiishwa. Na mtu anakubali kutiishwa kwa sababu utiisho uko ndani yake. Hiyo ni malighafi, ni material, ni kitu ambacho kinapokuwa ndani ya mtu, mtu huyu anafanyika kuwa mtu hayani, ule utimilifu, ukamilifu wa uumbaji wa Mungu unakaa ndani ya mtu huyo. Ikiwa hicho kitu kimoja tunakizungumzia, hivyo vingine vikiwepo. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba hofu ya Mungu inakuja, inakaa ndani yangu. Hofu ya Mungu ikikaa ndani yangu, nitamheshimu Mungu. Leo tunaona kwamba tuko watu ambaye tumeokoka, twasema tumeokoka mbali na mambo yote, lakini kumheshimu Mungu hakupo. Na kumheshimu Mungu ni kukubaliana na kanuni zake, sheria zake, amri zake. Tumesema ya kwamba Mungu akisema tayari ni agizo. Kile tu amesema kifanyike, hilo ni agizo na ni amri. Kwa sababu Mungu hakai kwenye mzaha wala hafanyi mzaha. Hasemi ili aje akarudie rudie. Na kabla hajasema amethibitisha, na ndio maana anasema. Kwa hiyo anaposema ni kwamba ni hakika na ni amina. Lakini kwangu mimi ambaye ninayepokea sasa, ndio ninayetakiwa kuwa na hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu inanipa mimi kushuka, kushuka kwake, kushuka mbele yake. Tuna shida, tunashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu ibada imekosekana ndani yetu. Na ibada inapokosekana ndani yetu, Siwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Inakuwa ngumu kwangu. Mtu anakosa kuwa na ibada ndani yake. Ibada ndani yangu inaambatana na kukubali kupondeka, kukubali kushuka, kukubali kumheshimu Mungu. Lakini tukija tukiangalia sisi ambao tunaitwa kwa jina lake, bado tumebeba dharau kwake Mungu. Na Biblia inasema katika Zaburi 66 mstari ule wa 2b ya kwamba mtu nitakayemwangalia, nitakayemtazama ni yule mwenye kupondeka, ni yule anayetetemeka anaposikia neno langu. Kwa hiyo kama Mungu huwa anapondeka anaposikia neno lake, kama tunapondeka tunaposikia neno lake Mungu, ina maana kwamba nimekubali kushuka. Mara ngapi tunasikia neno la Mungu? Ni mara ngapi tunasikia taarifa kutoka kwake akisema na sisi kupitia mahubiri, kupitia mafundisho, kupitia maonyo na makanyo mengi tu, lakini sisi ambaye tuliookoka tunashindwa kuyafuata, tunashindwa kuyashika, tunashindwa kuyatendea kazi. Hiyo yote ni kwa sababu hofu ya Mungu haiko ndani. Hofu ya Mungu, wewe hata kama ni mwanadamu yani hofu ya, unapokuwa na hofu juu ya mtu, kwa mfano mzazi, utamheshimu pale. Yani kwenye hofu ya Mungu ndipo palipokaa heshima. Hofu ya Mungu inapokuwa haipo, hakuna heshima. Kama ukiona mzazi wako unaona kama vile umemwona mtu mwingine, ina maana heshima ya uzazi kwake inakuwa imeondoka kwako. Utamuona tu kama mtu wa kawaida. Lakini Mungu atusaidie na tuweze kufahamu kwamba hichi kitu ambacho ni malighafi ambayo imewekwa ndani yetu inaitwa utiisho. Utiisho maana yake ni inanitengeneza mimi. Utiisho Mungu aliweka ndani ya mtu ili mtu huyu abakie kuwa chini, aweze kutii, kwa maana siwezi kuwa mtii pasipokuwa na utiisho. Kwa hiyo sasa utii hauji hivi hivi, utii hauji kwa jinsi nyingine yoyote isipokuwa malighafi ya utiisho inapokuwa ndani yangu, lazima nitashuka chini. Kwa hiyo Bwana atakaposema neno lolote nitafanya, atakaposema neno lolote nitakubaliana naye, atakaposema neno lolote nitatii na nitafanya. Lakini mambo mangapi ambayo Bwana anasema alafu kisha hatuyatii na hatuyafanyi? Hiyo yote ni kwa sababu utiisho wa Mungu hauko ndani yetu. Na hiyo shetani aliiba ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo akajua nimemwacha mwanadamu kuwa kama kopo. Kwa sababu kama utiisho hauko ndani yake, hawezi kumheshimu Mungu, hawezi kumheshimu baba yake, hawezi hata kumwabudu hawezi kumsikia, na atamchukulia tu kama mtu wa kawaida. Na ndivyo ambavyo unakuta Mungu anachukuliwa. Lakini naeleweke kabisa kwamba Mungu sio mwenzetu na hayuko kwenye klasi yetu. Ye ni Mungu, ni baba yetu, na kwa sababu hizo anastahili heshima. Na ile heshima anayostahili lazima izaliwe na utiisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona pia hiyo ni kitu kimoja ambayo tunaona imebeba nini? Imebeba hofu ya Mungu, imebeba nini? Imebeba kutiishwa. Yaani mimi siwezi kutiishwa bila utiisho kuwepo ndani yangu. Ule utiisho ndio unaonifanya mimi nashuka chini, nanyenyekea bila kutaka. Alafu pia siwezi kuwa na ibada katika roho na kweli. Yesu Kristo alisema kama vile yule mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria alikuwa na sisi tunaabudu katika milima, baba yetu Ibrahim, baba yetu Yakobo na kadhalika na kadhalika. Lakini Yesu akamwambia, hujui unachokisema. Baba yangu awatafuta waabuduo halisi, watakao muabudu katika roho na kweli. Hasa kuabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake ni kitu gani? Kwamba Mungu ni roho na mimi lazima niingie rohoni nikakutane na baba yangu katika ulimwengu wake wa rohoni. Kama siwezi kukutana na baba yangu katika ulimwengu wa roho, na maana kuna distance, kuna umbali ambaye mimi niko. Sasa na watu wengi ambao tuliookoka tunaishi katika wokovu tukiwa tumebeba umbali. Na leo hii ndio unakuta kwamba watu tuko ndani ya wokovu lakini stress zimezidi, mahangaiko yamezidi. Sasa Yesu akasema kwenye Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Jamani, ametuita tuingie ndani ya wokovu, tusisumbuke, tutulie, kwa sababu humo ndiko kwenye utulivu. Lakini tuko ndani ya wokovu lakini bado tuna stress. Sasa hiyo stress inatoka wapi kule ndani ya wokovu kama sio katika yale ambayo yanatuweka mbali na yeye? Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anakuambia na stress, mtu anakuwa na ghadhabu, mtu anakuwa na mahangaiko, mtu anakuwa na mafadhaiko.
Hayo yote hayapaswi kuwa ndani ya wokovu, kwa sababu ndani ya wokovu kumebeba ukamilifu wake, na ndio mahali ninapoweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa maana hiyo sasa, mimi lazima nikubali kujitiisha chini yake. Ninapojitiisha chini yake, naweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwamba ni maamuzi yangu natakiwa niyafanye ili niweze kukaa mbele zake kwa utiisho wake. Ninaposogea mbele zake, ninapokwenda mbele zake, nijue namuendea nani. Lazima nipate ufahamu katika wokovu ambayo niliyopokea. Bwana ametengeneza wokovu akanipa ili anipe ufahamu wa kumjua yeye. Yesu Kristo akaomba katika Yohana 17, kasema, kazi ulionituma Baba nimeimaliza, nimeikamilisha, na wale ambao walikuwa wako ukanipa. Lakini katika hali hiyo nimewafanya wakujue wewe ambaye ni Mungu wa kweli na wa pekee. Na kwa jinsi hiyo ibada katika roho naweza tu nikaabudu pale mahali ambapo utiisho wa Mungu uko ndani yangu, kwa sababu nitaweza kumheshimu Mungu. Na hii ni kitu ambacho kinatengenezwa na mimi mwenyewe. Ni jinsi gani ambavyo ninamchukulia Mungu. Nimeelewa nini juu ya wokovu? Ni sawa, wako watu ambao wameshikiliwa na falme na mamlaka ya kuzimu kutokana na hali na mambo ambayo wamejiungamanisha na. Sizungumzi habari ya wao, au ishu yao ni tofauti na kesi zao ni tofauti. Ninazungumza habari ya wewe ambaye hauna hiyo. Na kwa sababu hiyo, kwa hiyo mimi ambaye nimeokoka lazima nitambue hilo. Ukijua kabisa kwamba uweza wa Mungu ndio unaotenda hayo, kwamba kama Kristo Yesu aliyekufa pale msalabani, kwa uweza aliyotuokoa nao pale msalabani, ndio uweza uliorejesha utiisho wake kwangu. Yaani mimi ninaposema nimeokoka, ninapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, utiisho wake unatakiwa uingie ndani yangu, ili mimi sasa nijinyenyekeze mbele yake. Kwa sababu kitendo cha mimi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ni kwamba mimi nafanyika kuwa chini ya mamlaka yake. Nimekubali. Na ninapofanyika ama kukaa chini ya mamlaka yake, yeye anafanyika kuwa Bwana kwangu. Sasa akiwa Bwana kwangu, maana Bwana ina maana mimi kwake ni yes sir, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Lakini je, swali tukiliuliza, twafanya hivyo? Jibu ni hapana. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kimeibiwa. Je, ibada katika roho na kweli ambaye Yesu Kristo alipokuwa pale kwenye kisima na yule mwanamke Msamaria, walizungumza habari za ibada katika roho na kweli. Na ibada katika roho na kweli haiwi isipokuwa utiisho ukiwa ndani ya mtu. Ndio maana yule mwanamke Msamaria alikuwa anatetea desturi, kwa sababu bila utiisho kinachofanyika hapo ni mila ama ni mazoea. Hiyo ndio lugha nzuri, ni mazoea, kwamba hii ni desturi yetu, kwa hiyo naenda tu, ni desturi yetu, naenda tu. Kwa hiyo sasa unaenda ama mtu anaenda akiwa anaishi katika aina ya maisha ambayo akitafuta mguso wa kugusana na Mungu na Baba yake haupati. Ndio maana unakuta hata ibada mtu hawezi kuingia rohoni akapenya katika malango ya rohoni, hata kaenda kuingia katika ibada katika roho ile ambayo Yesu alisema na yule mwanamke Msamaria. Kwa hiyo utakuta hata kama ni kanisani, unakuta watu wamekaa, ibada inaendelea, ni wakati wa kuabudu, lakini mtu anahama, yuko Manzese, mtu yuko Chalinze, mtu mwingine yuko Posta, mtu mwingine yuko nyumbani kwa fulani. Mtu yaani nikisema hivyo ninamaanisha hivi ya kwamba nafsi za watu hawa zinakuwa haziko hapo mahali ibada inafanyika. Wanakuwa wameondoka, wamesafiri. Huko wanakokwenda niko mahali kwenye issues zao, vitu vyao, shughuli zao. Na wanapokuwa kule sasa ndiko sasa biashara inaendelea. Gogo limekaa kanisani, mwili umekaa kanisani, lakini biashara inaendelea katika ufahamu wa yule mtu kule aliko. Akili yake inawaza, ufahamu wake umeenda kule, moyo wake uko kule. Mwisho anafika mahali anashangaa lisaa zima limeisha, Hajui nini kimefanyika. Kumbe nini hakuwepo. Siku moja Bwana akasema nami. Akaniambia, nyinyi hivi una taarifa kwamba watu mnahubiria mapepo na sio watu. Akasema tunahubiria mapepo. Akasema watu, asilimia kubwa watu wanaokwendaga makanisani wengi huwa wanaondolewa kwenye ibada. Anapoingia kanisani, shetani anaacha muingie, wala hana shida. Ingieni, jazaneni humo ndani. Mapepo yako kazini. Yeye kazi yake atakuja tu hapa, atafanyia kama panya anavyopuliza. Akisha kufanyia vile, unahama. Anaichukua nafsi yako, anaondoka naye. Anakupeleka kwa yule unayemdai. Anakupeleka kwa yule ambaye anakupeleka usiku. Jana mume wangu alirudi saa 7. Anaanza kukuletea sasa maono. Sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa na nani. Anakupeleka kule kwenye biashara yako. Anakupeleka kule kwa yule sijui nani. Anakupeleka kwa yule aliyekutukana. Anakupeleka kwa yule aliyekutazama vibaya. Anakuondoa. Kwa sasa wakati huo sasa wameingia kanisani, wamechukua nafsi za watu, wameenda. Watu wako mitaani, nafsi zao ziko mitaani, zinazurura, zinafanya ya huko mitaani. Ndio unakuta mtu amekaa pale kanisani anakutazama hivi. Lakini baadaye ukimuuliza nilisema nini? Anaanza kutafuna mdomo. Why? Ndio maana akasema kwamba mnahubiri, wao wanaondolewa, wanapelekwa, alafu gogo linabaki pale. Unalitazama, wewe unasema na gogo ambapo asikii, hayupo. Ufahamu umeenda na kila kitu kimeenda. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba mtu hawezi kuwa na ibada katika roho na kweli kama hajajitiisha, kwa sababu unapokuwa umejitiisha kwake ndipo sasa mamlaka ya adui kukukamata na kuchukua ufahamu wako unakosekana, kwa sababu unapojitiisha chini yake unakuwa umefichwa katika mbawa zake, umefichwa katika. Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya pili, anasema katika Waefeso sura ile ya pili mstari ule wa 5, anasema naye akatuokoa. Waefeso sura ile ya 5, sura ya pili mstari ndio wa 5. Biblia inasema hivi: hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Alituhuisha pamoja na Kristo, tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6, akatufufua. Kwamba kitendo cha kuokolewa hicho nataka nikizungumzie kwanza. Kitendo cha mimi kuokoka, kuokolewa, ni kwamba ameniokoa kwa neema yake. Kwamba wakati ule uliotimilifu ulipofika, sisi kwanza tulikuwa wafu. Maana yake kuwa wafu ni nini? Kwani tulikuwa tumekufa? Si tulikuwa tunaishi. Si tulikuwa tunaishi. Lakini mbele za Mungu tulikuwa wafu. Kuwa mfu mbele za Mungu maana yake ni kwamba nilikuwa siko chini yake. Utiisho wake ulikuwa hauko ndani yangu kiasi cha mimi kuweza kujitiisha mbele zake ama kwake. Kwa maana hiyo ni kwamba saa yoyote shetani alikuwa anataka, ananifanya anavyotaka kunipeleka huku na huku. Na kwa maana hiyo sasa mbele za Mungu nilikuwa mfu. Uhai wangu mbele za Mungu unatokana na mimi kujitiisha kwake, unatokana na utiisho wake. Kwamba utiisho wake ndio unanipa mimi kujisubject under his authority. Unaona, chini ya mamlaka yake. Na inapokuwa nimetiishwa ama nimejitiisha chini, yani mimi nakubali. Nikikubali ndio ile mamlaka yake na nitiisha chini yake. Kinitiisha chini yake na kuwa na uwezo wa kukubali ama kupokea kile anachosema, kukisikia, kukubali na kutii. Sasa ukiangalia hapa pana shida kubwa sana katika eneo hilo. Sisi ambao tunaojiita ni wana wa Mungu sio watii mbele zake. Na kama sio watii ni nini? Unaomba, unafanya hivi, unaambiwa mara hiki mara hiki, unaomba, unafunga, unafanya hivi, lakini unashindwa ama tunashindwa kuwa watii kwa sababu ile malighafi ya utiisho iliondolewa. Shetani aliiba pale mwanzo, na alipoiba anajua hata ukafanya nini hamtaweza kujisubject chini yake, na kwa maana hiyo ina maana tutabakia kuwa wafu mbele zake Bwana, kwa sababu uhai wangu Mbele za Bwana ni mimi kukubali kujitiisha mbele zake na kufuata kanuni zake. Na siwezi kufuata kwa kukontroliwa, kwa sababu Mungu hakontroli mtu. Kwa hiyo siwezi kuzifuata eti kwa sababu nimetikiswa sijui mama. Ile nataka willingly. Kwa hiyo kuna kujitoa, kujikabidhi kwake Mungu kwa kutaka kwangu, sio kwa kulazimishwa. Sio lazima niende kanisani Jumapili ndio mchungaji aweze kupiga kelele na kupiga kelele na kusema habari za jehanamu na kusema nini na kusema nini, ndio nikitoka pale hofu inanishika kwa sababu nimesikia kuna habari za jehanamu. Hapana, hatuachi kutenda dhambi kwa sababu, hatukuacha kutenda dhambi kwa sababu ya kuogopa kwenda jehanamu. Hapana. Hilo neno napenda kulisema sana. Lakini kitu gani kinatakiwa kitangulie kwanza? Kutiishwa. Pamebeba upendo wa kumpenda Mungu. Nitampenda Mungu bila kushurutishwa. Nitampenda Mungu bila kulazimishwa. Na nikimpenda Mungu bila kushurutishwa na kulazimishwa, sitataka kumkosea. Nitasikia tu ndani yangu, why should I? Kwani Yusufu nani alimwambia kwamba akimbie uzinzi? Ni kwa sababu ya hiki ninachosema, utisho uliokuwa ndani yake. Akasema, nimtendeje Mungu wangu dhambi hii? No. Tuko wawili chumbani, naweza nikafanya na nikaondoka hapa, hata mume wake huyu mama asijue na mtu yeyote nje asijue, lakini I can't do it. Kwa nini? I love my God. Ninampenda Mungu wangu. Lakini sasa wewe leo mpaka usikie kwamba kuzimu watu wanaungua kule, mpaka usikie kwamba sijui kuna nini, usikie kuna nini kimefanyika kule, ndio uanze kutetemeka, ndio useme kwamba mimi sasa nakaa mzuri. Wewe ushaona watu wakiendelea kwenye mazishi, kila mmoja anageuka kuwa mtakatifu. Wazinzi wanageuka kuwa watakatifu, waizi wanageuka kuwa watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu wameona kifo, wameona mauti. Kwa hiyo kila mmoja utafikiri kwamba ndio hivyo, ngoja watoke hapo. Wakishatoka hapo ni watu wengine. Sasa hiyo haikusaidii wala hainisaidii mimi. Kinachonisaidia malighafi ya utisho ikikaa ndani yangu, hakuna mtu atanilazimisha. Nitasikia bubujiko la kumpenda Mungu na nitasema siwezi kumtenda Mungu dhambi. Mimi nitajidiscipline, nitajitengenezea nidhamu mwenyewe. Yaani ile nidhamu itaumbika ndani yangu automatically.